Ndugu waandishi habari, kuna taarifa ambayo tumeipokea tu muda mfupi uliopita kwamba kuna basi la kampuni ya Saratoga ambayo inafanya safari zake kutoka Kigoma kwenda Sumbawanga. Ilikuwa ni majira ya saa 1:30 ilipokuwa imeanza hiyo safari, na ilikuwa jumla ya abiria 60. Ilipofika maeneo Kazuramimba, inasemekana kuna tairi la upande wa kushoto, upande wa difu la nyuma, ni kama vile lilianza kuwaka moto. Baada ya dereva kubaini hilo, ilikuwa akafanikiwa kusimamisha ile gari, basi wakajaribu kutaka kuanza kufungua tairi ya ile gari ambayo inaonekana ilikuwa inawaka moto, lakini kwa bahati mbaya sana moto ukawa umeshakuwa mkubwa, lakini abiria wote ambao walikuwa wapo kwenye ile gari la Saratoga ambalo ni namba T 476 ADG, hii ni aina ya Scania, waliweza kutoka salama kwenye lile basi pamoja na mizigo yao ambao walikuwa na mizigo ya wasafiri pia imeweza kuokolewa kwa kiwango kikubwa, ila kuna baadhi ya mizigo michache tu ya baadhi ya abiria ambayo imeteketea kwa moto. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya tathmini ili basi tuweze kufahamu idadi halisi ya hii mizigo mingine ambayo imeungua, ili basi tuweze kutoa taarifa baada ya hiyo tathmini kukamilika. Lakini chanzo cha ajali ya moto ambayo imesababisha gari hili kuungua bado tunalichunguza. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi huo, tutawapa taarifa kamili ya nini kilichojiri kilichosababisha mpaka gari hilo likawa limeweza kuungua. Jitihada zimefanyika, tumezungumza na uongozi wa kampuni na wameweza kuleta basi lingine pale kwa ajili ya kuwapakia wale abiria ili waweze kuendelea na safari yao, na lile basi lilikuwa linaelekea maeneo ya Sumbawanga. Kimsingi magari yote ambao huwa yanaanza safari pale stendi yetu kuu, kila asubuhi hakuna gari ambalo pale huwa linaweza likaondoka kabla halijakaguliwa. Kwa hiyo hata ile basi nao likaguliwa, likaonekana liko vizuri tu, labda ni matatizo mengine ambayo yamejitokeza, kwa sababu kile ni chombo cha moto, ni chombo cha usafiri. Nafikiri kuna mechanical defaults ambazo zitakuwa zimejitokeza ambayo ikawa imepelekea na kusababisha gari hilo kuungua. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia, tuchunguze zaidi ili tuweze kujua ni nini kiini hasa kilichosababisha mpaka tairi hilo likawa limepasuka la nyuma na hatimaye ikawa limebasi na ikasababisha moto na hiyo gari likawa limeungua lote.